Mtazamaji wa Bahari Online TV, BahariMedia, ni kukaribishe tena kwenye B Sport ambapo tunakwenda kukutana na wana michezo, lakini pia na viongozi mbalimbali, lakini pia wanachama mbalimbali. Tunakutana nao hapa kwa ajili ya kupiga nao story, kuzungumza nao mambo mbalimbali ambayo yanahusu michezo. Na leo hapa nipo na Ali Khamis, Ali Khamis Ame.
Amen.
Huyu ni mwanachama, wa Young Africans. Kuna mengi ambayo nataka kuyazungumza hapa kwenye michezo. Kuna nini labda nataka kuja kuzungumza kwenye klabu yake maendeleo. Tunakumbuka kwamba siku mbili tu hapo Young Africans walikuwa wana kikao cha ndani, walikuwa wanazungumza kuhusiana na mustakabali wa klabu yao tangu wameanza ile raundi ya kwanza mpaka walipofikia, na hatimaye mustakabali ule tumeona release ambayo imekuja, ameongezwa pale kwenye benchi la ufundi kocha msaidizi. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo tunatarajia kuyaona kwa Young Africans. Lakini mwanachama huyu wa Young Africans ana kitu cha kuzungumza na sisi, nami nimkaribishe hapa. Hali yako mzee wangu?
Nzuri sana.
Safi, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Habari za kazi?
Pole kwanza kwa safari.
Inshallah, inshallah.
Karibu sana Bahari Online, karibu sana pia Bahari FM.
Amin. Inshallah. Inshallah.
Kuna mengi ambayo nataka kuzungumza hasa kuhusiana na klabu yako ya Young Africans.
Naam. Ndio.
Kabla kuzungumza huko, hebu tuanze kwanza mwendelezo wa klabu yako, yani performance kiujumla tangu mmeanza msimu mpaka hapa mlipofikia. Muko pale kwenye table mkiwa mnaongoza msimamo ama mkiwa mnaongoza ligi.
Sasa
Naam, hebu tuambie kimtazamo baina ya miaka ya nyuma ama msimu uliopita na msimu huu, unahisi labda kuna nafasi ama kuna matumaini ya kwenda kupata ubingwa?
nafasi naweza kusema ipo, lakini ni ndogo kabisa. Maana kusema ni ndogo kwa sababu timu yangu inacheza, lakini inapocheza sipati yale mahitaji ninayoyategemea
Ndio. Mahitaji kama yapi ambayo unataka yake?
ya ushindi, magoli, unaona, kupata zile pointi ninazozikusudia tatu, umeona. Lakini hapo hapo nakuja, kuna wenzetu wanafanyiwa kitu
Kitu kiwekwa kama vipi manake hapo?
kuwekewa mechi. Itakuwa mimi nacheza lakini mwenzangu hachezi.
Labda unahisi kama kuna janja janja ambayo inaendelea.
Kuna janja inapita kwenye TFF, labda niseme hivyo, kwenye TFF kuna janja inachezwa chezwa ili kuweka bwana hizi mechi aje apate ubingwa. Umeona, hawezi kuwa kwamba anawekwa wakati mimi nacheza ye hachezi. Kwa sababu gani? Na mimi nishacheza raundi ya mwanzo ishamalizika, nishaanza raundi ya pili, nishacheza mechi moja, ye hajacheza. Na kuna mechi nyingine raundi ya mwanzo yule bwana ye hajacheza, wala sioni kitu kinachofanyika pale TFF. Kwa nini?
Kwa hiyo labda katika kile ambacho unakiwasilisha hapa kuna janja janja ambazo umezizungumzia hivyo, lakini hii haikupi nafasi ya kusema kwamba mimi nishinde mechi zangu alafu hizo janja janja zake wewe mwacha endeleze. Yaani wewe shinda mechi zako, umekuja kwenye dimba, cheza vizuri, shinda mechi zako, kusanya alama zako tatu, kaa kwenye nafasi nzuri. Alafu yeye janja janja zake tuone atakavyocheza. Kama ataharibu, maana yake wewe bado una nafasi nzuri ya kuendelea kuwepo juu, kwa sababu tayari mechi zako huku umeshinda.
Sasa naendelea kucheza nikashinda, lakini sasa hapo kuna janja nyingine inafanyika.
Janja gani?
Nahesabiwa mimi pointi zangu kwa zile mechi anazoweka yule bwana, kwamba zinahesabiwa pointi zangu mimi nitapomaliza nitafikia pointi ngapi, wakati bwana bado ana michezo hajaicheza.
Ndio.
Unanifahamu? Hajaicheza ile michezo yake ya raundi ya mwanzo hajacheza, na hii raundi ya pili hajacheza. Hii kesho kutwa anacheza siku ya Jumatano, anaanza raundi ya mwanzo ya pili, wakati mimi raundi ya pili nishaianza, ambayo ile raundi ya mwanzo ye hajaicheza michezo yake iliyokuwepo kiporo, na ana viporo zaidi ya 4 au 5. Kwa nini asimalize vile? Ndo akaja akaingia huku.
Swali langu liko hapa mzee wangu, kwamba vile ni viporo ambavyo wewe unavizungumza kwamba ni viporo ambavyo vitakwenda kumpa labda mathalan ni ubingwa baada ya kufanikiwa kuvicheza vizuri.
Ndio, ndio,
Lakini wenyewe wanasema kwamba kuna viporo ambavyo vinachacha. Sasa mimi nipo hapa, wewe Young Africans umefanya usajili mzuri na timu yako kama umezungumza hapo, kuna namna inacheza vizuri, lakini haitengenezi ama haikupi furaha ya manake haipati magoli ya kutosha, pengine labda mchezo sare, hampati zile alama zile ambazo nyinyi mnazokusudia, pengine alama tatu.
Ndio tunazozikusudia.
Lakini kawaida huo tunasema ni mpira, na mpira siku zote unakuwa ni mchezo wa wazi.
Ndio. Na kuna mambo matatu: draw, kushinda, kufungwa.
Kabisa, nakubaliana na wewe hicho. Sasa mimi nipo hapa kwenye hii pointi yangu.
Ndio.
Kwa nini wewe usicheze mechi zako hizi vizuri?
Ndio.
Yeye viporo vyake, manake ukiwa wewe unacheza mechi zako vizuri, unashuka dimbani, unapata ushindi, alama tatu unaziweka juu, halafu wewe subiri, manake msubiri.
Ndio. Ndio.
Yeye si anatengenezewa maneno yako?
Ndio.
Kama anatengenezewa manake wewe msubiri. Lakini sasa ukiwa huku unamsubiri, wewe shinda zile mechi zako. Manake yeye hata mechi zake akishinda, tayari wewe hakufikii kwa zile pointi ambazo huko, kwa sababu na wewe mechi zako huko nyuma umeshinda.
Ndio.
Kwa nini sasa usicheze karata hiyo ya kusema kwamba mimi acha nishinde mechi zangu, yeye mwacha viporo vyake vibakishwe?
Sasa mimi kucheza nacheza, najitahidi, lakini sasa na kitu kimoja kwenye wachezaji wangu. Unajua mimi sasa hivi na majeruhi wengi,
Kabisa. Kuna Mzize ambaye yupo huko.
majeruhi wengi karibu 5 6 majeruhi. Kikosi changu cha kwanza cha first 11 kina Mzize hao, kina Bakome, kina yani naweza kusema wachezaji karibu 6 7 majeruhi. Hata nikiingia kwenye dimba ninajitahidi kucheza, lakini pale inakuwa sasa hivi pengine pana mkono unaingia, umenielewa?
Mkono wa namna gani?
Mkono wa wenzangu upande wa pili, ehe, pale upo na uhakika huo.
Kama ushirikina au okay. Kwa nini mzee unaamini sana ushirikina kwenye swala la mpira?
Hata wao wale Simba wanaamini sana mpande wa shirikina, kunijadili mimi kwamba mimi ni mshirikina, umenifahamu?
Ndiyo kabisa.
Lakini utakuta mimi sipendi maswala, isipokuwa wao wenyewe wananitafsiri hilo. Umeona? Hata kama ushirikina, hata amani walikufanya Simba siku tulivyocheza katika nini, mechi gani sijui ile tuliokuja kucheza mimi na yeye
Mechi ya Simba na Yanga ya juzi.
na Yanga, walionekana na mwaga vitu ndani ya uwanja. Hata hivyo vilitoka katika michezo, Gulama alivizungumza, wakapigwa faini. Sasa wao na mimi, bora nani mwenye fedha kubwa? Yeye ndo mwenye fedha, kwa sababu kaonekana na mwaga. Mimi sijaonekana na mwaga kitu. Mimi nikiingia uwanjani nacheza mpira kama kawaida, lakini sasa wanaonekana mpaka kwenye ma TV kwamba anamwaga. Sasa mimi hilo lazima ninakuwa na wasiwasi nalo,
Ndio.
umeona?
Naam.
Na sipendi mimi hilo swala hilo linaniuma. La pili nalo niuma zaidi jengine, kwa nini aekewe viporo vingi?
Ndio.
Sawa, mimi nacheza naweza kwenda draw mpira kama nilivyokuambia mambo matatu yamo, lakini kwa nini aekewe draw wakati hana sababu yoyote ya kuwekewa, na uwezo wa kucheza upo na viwanja vipo? Unajua kuna timu nyingine hajacheza nazo raundi ya mwanzo hata moja, hata moja hajacheza nazo. Kwa nini? Mimi nishaanza raundi ya pili. Yeye hiyo anataka kucheza Jumatatu, eti mimi nicheze tena Jumanne. Yeye anacheza Jumatano, ambao raundi ya pili anacheza, wakati raundi ya kwanza hajamaliza. Kwa nini? Si mpango wa kubebana bebana huu?
Swali lako nalielewa vizuri na
Kwa sababu tunajua uhakika huu rais wa TFF ni Simba gogo, wala hawezi kunibishia mimi. Kwa viapo mimi niko tayari tuwekwe mimi naye. Kwa nini wanamlea Simba?
Kwa hiyo maana yake hapo unamjua vizuri Wallace Karia.
Zakaria mimi namjua fika ule.
Na unamjua wapi mpaka unasema kwamba ni Simba gogo manake?
Yule alikuwa pale pale Simba ule, wakamfukuza.
Ndio.
Umeona?
Kwa hiyo alishawahi kuhudumu Simba.
Kashazu kuhudumu ule, wakamfukuza pale. Katika kupigwa pigwa kura
Sababu kubwa kumfukuza?
hiyo hiyo akataka kuja kwetu sisi, sisi hatumtaki.
Umeona? Yule bwana anajulikana tuseme na ulimwengu mzima anamjua kwamba yule ni Simba. Viongozi wangu wanamjua yule Simba. Kina Arafat wanamjua kwamba yule Simba. Ali Kamwe anamjua kwamba yule Simba. Engineer Hersi Said anamjua yule Simba. Anatuhujumu sisi. Kwa nini wamlee Simba? Na sababu gani wamlee? Wakati viwanja viko vingi vya kucheza. Kwenda kiwanja kimoja. Kuna viwanja vingapi Dar es Salaam?
Ya kutosha, kwa sababu kuna CCM, kuna hata kwa pale KMC, lakini pia Isamuyo, viwanja ni vingi.
Kwa nini hawambi akacheza? Kwa nini?
Sasa
Na juzi goalkeeper wangu Diarra
ndio nazungumzia mechi ya juzi.
wanasema alitaka kumpiga referee. Umeona?
Ndio
Wamempiga faini milioni 1 na kumfungia mechi 5. Hiyo duniani ipo? Au ya kwa viporo 6 7 duniani ipo?
swali la kujiuliza ni kwamba kwa sababu kuna namna tunawapa lawama Simba Sports Club kwamba wana viporo 6, lakini wao hawakupanga kuwa na viporo 6.
Alopanga.
Manake jibu ni kwamba wao hupewa ratiba na hushushiwa kwamba leo mtacheza, manake bodi ya ligi ndio ambayo ina ruhusa ya kutoa hiyo ratiba kwamba leo mtakuwepo uwanjani na mtapiga na timu fulani, labda kama ratiba inavyoelekeza. Sasa wao wanasubiri ratiba, na ratiba ndo kama hivyo, pengine labda wana michezo mitano nyuma. Kwa hiyo moja kwa moja ukiwalaumu Simba, kuna namna kama unakuwa unaenda kuwapelekea lawama ambazo hawakustahili wao kuzichukua.
Mimi hizo lawama namtumia rais wa TFF.
TFF.
Kwa sababu hizo ratiba zote Simba anazo. Kwamba leo nicheze timu gani, kesho kutwa nicheze timu gani, kesho kutwa nicheze timu gani. Hiyo ratiba yote, kila timu ina ratiba zake.
Lakini kwa nini tusiwe wazi tu kwamba kwa upande wa ligi yetu kuna changamoto tu nyingi, ukiacha hizo changamoto za ratiba, lakini kuna changamoto pia za marefari, lakini pia hata uongozi ambao unasema
Na hao marifari si wanaonana na rais wa TFF, au sio?
na wale ndio kabisa.
Sasa na vile vile anawalea marifari. Yeye rais wa TFF anawalea marifari.
Kwa nini unaona
Kwa nini anapochaguliwa lazima aonane na yeye? Si kwamba kuna kitu fulani kinakwenda hapo?
kuna picha inakuja kwa sababu yeye ni kiongozi wa ligi wa nini wa
Kinakwenda. Sasa pale kuna maneno anapenyeza kwa marifari. Usimsikie huyu kafungiwa, huyu kafanywa nini? Muongo. Pale anawabeba ili kutuhujumu sisi. Na hili swala mimi linaniuma. Ndio maana nikaja hapa. Hii ni mara ya pili mimi nakuja. Linaniuma. Ukati ratiba anayo Simba kila kitu. Kila timu ina ratiba yake. Kwa nini asimalize mkondo wa kwanza, anakuja mkondo wa pili?
Kuna mchezo ule ambao alikuwa yuko uwanjani, lakini uwanja ulikuwa na maji.
Hakuna viwanja vingine
Ndio kwa upande wa siku inabidi kwa siku tena ipange ratiba.
walicheza?
Hawakucheza na hilo ndio swali ambalo pia tunapaswa kujiuliza.
Kwa nini?
Upo mchezo mmoja miongoni mwa msimu ambao umepita, nakumbuka.
Kwa nini? Ndio walikwenda uwanja umejaa maji, wakasema kwa nini asipangie uwanja mwingine?
Siku ya pili yake nakumbuka.
Kacheza mpaka leo. Hajacheza hata mchezo mmoja na yule. Na kuna michezo mingine hajacheza vile vile. Kwa nini?
Swali la muuliza Karia.
Hapo lazima mjiulize nyi waandishi wa habari.
Kwa ni matengenezo hayo.
Kwa nini hachezi? Na anafanya nini hata asicheze? Mimi nilikuwa nakwenda katika mechi za kimataifa. Umeona? Simba yuko, kwa nini asicheze? Mimi narudi eti nicheze mimi, yeye kabaki hapo. Hajacheza hata mechi moja. Kwa nini?
Lakini sasa hivi kuna break ya kimataifa, kuna mechi za kimataifa kwenye tarehe.
Mbali ya sasa hivi hiyo tuliocheza klabu bingwa.
Ndio.
Mimi nilikuwa naendelea. Yes, yuko Tanzania. Kwa nini asicheze?
Sasa baadaye kwenye hii michezo yake pengine Mzee Ali anaweza akacheza, maana hii michezo ni lazima ichezwe.
Kwa sababu ni viporo, ni lazima icheze.
Sasa
Sasa wewe huoni hofu ama huoni mashaka Mzee Ali kwamba wewe, ndio maana nimetangulia kusema huko nyuma kwamba wewe shinda hizi mechi zako, utakapokuwa unafanya vizuri manake wewe utakuwa hauna hofu. Sasa Mzee Ali, mimi hofu yangu ni moja tu hapo.
ninavyotaka mimi hiyo raundi ya mwanzo anaye amalize ndio aingie kwenye raundi ya pili.
Wewe unavyotaka wewe Mzee Ali. Unavyotaka wewe.
Ninavyotaka mimi hiyo raundi ya mwanzo amalize ndio aingie kwenye raundi ya pili, kama nilivyomaliza mimi.
Maana yake ni kwamba Simba amalize michezo yake mitano ya viporo.
Ndio,
Wakati anacheza michezo yake hii mitano ya viporo Simba, Young Africans yeye atakuwa yupo juu.
ndio, ndio, ndio,
Atakuwa amepumzika maanake kwa kumsubiri Simba amalize viporo vyake.
ndio, ndio.
Kwa haraka haraka labda unahisi kwanza hiyo ligi itaisha mwezi gani?
Wewe hata iwe mwaka mzima, lakini amalize ndio ingie kwenye raundi ya pili. Unajua ni mimi nimemaliza raundi ya kwanza, nimeingia kwenye raundi ya pili, na raundi ya pili nishacheza mechi moja. Yeye anakuja hiyo anaocheza kesho kutwa Jumatano ni raundi ya pili, wakati raundi ya kwanza hajamaliza michezo mitano.
Michezo mitano.
Si kwamba hapo kuna vibisu vibisu vinafanyika. Unamlea mtoto yuko mchanga kwa sababu gani? Kinachofanyika hapo, kaonekana Yanga yuko juu anaongoza ligi. Sasa vile vibakie aje huku ili zipatikane zile pointi za Yanga kapata ngapi, ndio akishamaliza huku ndio aende kwenye viporo vitano vile ambao washavifanyia hesabu wao wenyewe TFF, ambao TFF wote ni Simba wote. Mimi nasema live. Kuna kiongozi gani pale wa Yanga TFF? Kuna kiongozi gani pale wa Pamba? Kuna kiongozi gani pale wa Singida? Kuna kiongozi gani pale wa Katamiwa? Kuna kiongozi gani wa timu nyingine pale? Hakuna. Wote wale ni Simba, kwamba wale wanawalea ni timu yao ile. Ukweli usemwa, ukweli useme tu kwamba wanawalea,
Kuna ishara gani ambayo wewe ikakupa na kuthibiti kusema kwamba wale wote ni viongozi wa Simba Sports Club?
tunawajua,
Kwa ishara gani manake?
tunawajua
Sababu sisi kuna wengine sisi hatuwajui.
Ingelikuwa kuna viongozi wa Yanga pale Pamba na Singida na nani, basi lama wangetetea, wangezungumza, lakini hakuna. Wao wenyewe tu wanakaa katika kabineti yao basi. Kuna kiongozi gani pale Yanga?
Sasa viongozi wa TFF wanapofika pale, manake Mzee Ali hawatakiwi kuwa mwana Simba wala mwana Yanga, kwa sababu watakapokuwa hivyo manake ligi yetu ndo tunaipeleka mzaba mzaba, maneno ya watu.
No. Sikiliza, unasikia? Kwenye viongozi na kisha bezi sehemu, wakishajua hii timu yetu sisi haiwezi kujitokeza live, we mwenyewe utajua tu. Mimi nawajua kwamba wale ni Simba, wale ni Simba, mimi najua. Na wenyewe mitano nazungumza kwamba wale ni viongozi wao wa Simba, ndio maana wanaekea viporo.
Kwa hapa sasa kwamba yanayosema mitaani, lakini yanayosema mitaani tofauti na kwenye uongozi.
Yuko jamaa anauza mihogo pale Mikunguni, anasema sisi tumewekewa bwana. Naambia la, ndio mnavyozungumza hivyo eh. Kama mnazungumza kwa mnawekewa, mna uhakika? Tuna uhakika tumewekewa, sio viongozi wetu tu pale. Hey, Zakaria si ni
Mzee Ali, lakini ni mashabiki tu hao.
wanachama wengine wa Simba, wanachama wa Simba, na najua hivi, na maana najua kwamba mimi ni mwananchi, ndio maana ananiambia
Kwa hicho ambacho kinaendelea sasa, nini sasa rai yako kwa TFF?
mimi kwa TFF ninachokizungumza, kwanza wamalize hii mechi moja ya raundi ya mwanzo, ya pili. Wakishamaliza hiyo, Yanga abakie akae naye asicheze, amalize vile viporo vyake alivyokuwa navyo vya raundi ya mwanzo kwanza, halafu ndo waje tena wote pamoja, Yanga Simba waanze raundi ya pili. La sivyo mimi sina imani nao.
Viongozi wa Simba wa TFF.
Cha kumalizia kwa upande wa timu yako Young Africans, kwa hicho ambacho kinaendelea kwa sasa, hasa kwa kuongezwa kwa kocha msaidizi pale, lakini pia kwa matokeo ambayo yanapatikana kiwanjani.
Kocha msaidizi ndio maana akaletwa. Kwanza alikuweko pale pale. Ndio maana akaletwa kwa kocha msaidizi. Kutokana na mfumo anaokwenda na ule kocha wetu. Sasa hujaturidhisha. Ule mfumo alokuja nao sasa hivi.
Nahisi kuna mabadiliko baada ya
Kutakuwa na mabadiliko pale. Hiyo hakika.
Mimi nikushukuru.
Asante. Na mimi nakushukuru.
Mtazamaji wa Bahari Online TV, machache hayo tumepata kuzungumza na Mzee Ali ambaye kwa uchungu amezungumza kile ambacho kinaendelea hasa kwa upande wa viongozi wa TFF. Wamemtaja hapa Wallace Karia, lakini ratiba nzima pia kwa kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Simba Sports Club, nini kifanyike, Mzee Ali amezungumza. Kero kubwa zaidi ambayo inamuuma, kwa nini wapinzani wake wana takriban michezo mitano mkononi huku wao wakiwa tayari wameshamaliza, manake raundi ya kwanza na tayari raundi ya pili wameshaianza. Manake wao hofu yao ni kama wanaekewa hivi baadhi ya mechi Simba Sports Club ili waje kupata urahisi wa kwenda kuchukua ubingwa. Lakini kikubwa zaidi takwenda kufuatilia mahojiano haya na mengi ambayo amezungumza, basi ni kupitia Bahari Online TV. Jina langu naitwa Amur, nikutakie siku njema.